Mheshimiwa Rais William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Jeshi Majeshi ya Ulinzi, viongozi wote, Mheshimiwa Rais, niruhusu nikushukuru kwa sababu hii ndio mara ya kwanza machiefs wote wa Kenya na manaibu wao wamekuwa na mkutano wa moja kwa moja na rais wa taifa. Mheshimiwa Rais, vile vile sisi ambao tulikuwa kwa timu yako wakati ulikuwa unatafuta uongozi wa taifa, tulikuwa tukiongozwa na wewe, tumesema ya kwamba masuala ya taifa la Kenya na suluhisho ya mashida ambazo na changamoto za taifa la Kenya, tutatafuta suluhu tukianzia mashinani ama kule chini tukienda juu. We made it clear that the resolution of Kenya's challenges will start from the bottom upwards. And therefore, Your Excellency, through your leadership, we are grateful that you have helped us in the security sector to start canvassing national security matters from the bottom upwards. I want, in a very special way, to thank my successor in the ministry, CS Murkomen, and the team for implementing a wonderful Jukwaa la Usalama program. And again, Mr. President, without your support, the ministry would not have had the kind of success they had. Therefore, Your Excellency, as we go forward and as you lead us into the future, we are looking at security being a key enabler to the vision that you carry for our country. As you continue to envision a better Kenya and what we need to do to build a better, more prosperous country, transform the economy, modernize our country from the third world into the first world like others have done. As you continue to help us refine the vision of the country, modernize our infrastructure, our roads, our airports, our seaports, our railways, increase our production of electricity, have enough water for irrigation, produce enough food, enter into manufacturing and agro-processing. Security is going to be a key enabler of that vision. All those investments can go up in flames if security is not durable and stable. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hawa machiefs na assistant chiefs wako pale mashinani ndio wanatusaidia na kukusaidia wewe katika kutathmini masuala ambayo yanahusu wananchi pale mashinani na kudhibiti, wakisaidiana na vikosi vya usalama kudhibiti maendeleo ya nchi yetu. They are the eyes and ears of government and of the president at the grassroots. They are the most dependable transmitters of government policy. And Mr. President, the request that they have made directly through the minister and through their superiors, please I respectfully request you to accommodate the request of these our brothers and sisters to the farthest extent possible. Because through these people, we can expedite. By empowering these people and this cadre, we can fasten and expedite the transformation of Kenya in the shortest time possible. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa sababu kazi yangu sio kutoa hotuba ukiwa, mimi natoaga hotuba wakati umenituma. When you delegate, that's when I talk. So today is not my day. Today is your day. We all came here to listen to you as you clarify how we should rope in the chiefs and the assistant chiefs to be able to help you take our country to the next level. Chiefs hoye! Chiefs hoye! Assistant chiefs hoye! Nyinyi ni fire si fire? Nyinyi ni fire si fire? Hii ni mara ya kwanza rais wa taifa kuketi moja kwa moja, ana kwa ana na machiefs na assistant chiefs wa taifa la Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Naomba tusimame tupige salute tumkaribishe rais, rais, rais. Karibu Mr. President, you're welcome and we look forward to listening to you. Thank you, Mr. President. Makofi, makofi.